Niambia nini wewe? Mapenzi kwetu sisi yalikuja kutoka India.
Acha.
Wewe unaniambia nini? Mimi mwenyewe ninavyokuambia, wachana yule kidoti lazima amekufa hapa. Ongee kitu. Wacha mimi nimsaidie, namuonyesha mapenzi ya Kihindi baba. Sharukani, Amitabh Bachchan, sijui nini, kena Tiger Shroff pale namletea yale mapenzi pale.
Acha.
Huo ujinga, huo ujinga.
Umeelewa? Namfanyisha kazi ndogo ndogo, kazi ndogo ndogo mimi nafanya. Kitu basi siwezi fanya niseme labda niambie oh, osha choo hiyo. No, no, no.
Kwa hivyo osha choo.
No.
Kwa hiyo oe, wewe zamfulie, si ndio?
No ma bro. Lakini kazi ndogo ndogo. Ha?
Wewe zamfulie.
Eh?
Ngojeni jamaa. Kufulishwa na kupikishwa ndo mapenzi hayo, si ndo ubwege huu?
Wewe mwanangu, cha kushangaza wewe kuwa hujui mapenzi. Cha ujua cha msingi kitu tunachokuambia hapa, kwambia babu yangu mimi Muhindi. Cheki sura fresh bro, sura ya babu. Kihindi wao wale.
Nywele ngumu hizi sasa Kihindi.
Alafu sura sasa ni ya huko home.
Lakini mwanangu, mimi nimekiona
Sichangae lakini penzi limenoga.
Sasa wewe ni Punjabi wewe.
Si hivyo.
Ah, wazanita pia ukiwa umekubali. Mapenzi pale home yametoka India. Ukiniona mimi nafua, naosha vyombo, napiga deki, na kuna
Wakulishwa nasi.
Oe, oe.
nazi.
Mwanangu songee kitu. Sasa ni mama mzima yule.
Mama, umri wa namba mwanangu, ngoma ni ile ile. Mimi nakwambia babu aliniambia alivyoniletea yule kidoti aliniambia kabisa bro. Ha? Aliniambia.
Endelea mwanangu, endelea.
Aliniambia babu alivyoniambia, aliniambia huyu kidoti alikuwa yakupenda toka uko mchanga. Alivyokubeba tu siku ya pili tena alivyokuja hapo nyumbani, huyu ndo atakuwa mume wangu.
Mpeleke kwa stadi.
Nimerogwa mimi. Nimerogwa kumpenda mke wangu ndo ananiambia kwa mimi ni unipeleke kwa ustadi.
Eti
Una akili.
Ati mke.
mke, hebu acha kutujaza ujinga hapa. Mke kitu gani wewe?
Wewe hata hujui lolote.
Kuosha vyombo wewe, kufua wewe, kupika wewe. Mwanzo hata kukuna nazi, mtoto wa kiume kuna nazi.
Wewe sekta yangu hiyo umegusa ndipo hiyo.
Sasa umeoa ama umeolewa wewe?
Ha?
Angalia nyuma yako mwanangu.
Ah, baby.
Wewe wapenda kunitania sana wewe.
Ndio nilikuwa nakusifia.
Wewe wapenda kunitania. Kwa nini wapenda kunitania?
Toba, toba.
Enuka, enuka. Enuka kule nyumbani, vyombo hujaosha, nguo hujafua. Enuka, enuka. Hakuna chochote chenye umefanya uko huku ni shati yako.
Wanapiga aibu.
Twende, twende, twende. Twende, twende, twende.
Baba vipi? Mapya tena.
Nimewambia. Siliwaambia jamaa.
Umeona sasa maneno haya?
Nimewambia dogo tumpelekeni kwa ustadi, tumpelekeni kwa ustadi huyu.
Kwani imekuwaje wewe?
Sema kweli mwanangu.
Hebu tuambie imekuwaje, umeona nini wewe?
Haya, karibu mama.
Nashukuru. Asante.
Naona umefika.
Ndiyo, kilichonileta hapa ni kuja tu kukushukuru kwa sababu ya ile dawa.
Hapa nilikwambia umefika. Mambo yangu mimi huwa sibahatishi.
Ndiyo.
Ninapokuambia kitu basi kumbuka kitaelekea.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante, narudi.
Basi sawa sawa.
Naam, asante. Nashukuru.
Sawa sawa. Haya.
Sasa simuona shida ya yule kijana.
Oe, alafu mnaambia ni mapenzi yale.
Ah, ile si hata mimi sielewi.
Mapenzi gani lakini jamaa?
Mapenzi ni yale yangu nilikuwa nawaambia.
Si vizuri bana.
Ah, osha vyombo hujafanya lolote, shwaini wewe. Twende huko.
Oh, mapenzi gani haya sasa?
Twende. Kabisa hujafanya chochote kule nyumbani.
Poa bana.
Ah, mimi sijakuelewa kabisa.
Oh, nizungusha.
Twende.
Oh, wenzako mimi niko kule wanafanya mapenzi gani haya?
Ah, utaosha vyombo.
Ah, mimi siendi ndani.
Ah, ngoja nivitoe, ngoja nivitoe hivyo vyombo.
Siendi. Ah, toa nini?
Na utaosha.
Ah, toa, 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 toa. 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 Sho, sho.
Nakwambia utaosha vyombo leo wewe.
Ah!
Utaosha vyombo. Kaa hapa.
Ah.
Kaa hapa. Umeenda kijiweni kufanya nini? Kaa pale.
Sawa.
Ngoja nilete sabuni.
Sawa. Mimi bana bora kuleta vyombo wankuta mimi maembe wankuwa mimi. Wankuta mimi unu kwa Mwarabu bwana. Penzi ya kweli, mjinga wa mahaba wewe.
Ah, vyombo utaosha leo.
Una lolote.
Utaosha vyombo leo.
Maana sasa mimi sikuelewi. Sabuni ndo. Kwani ameenda wapi huyu? Jamani. Ameenda wapi sasa huyu mtu? Mimi najua amerudi huko huko kwa wale watu wake wajinga wake. Na nitamfuata huko huko. Ngoja. Namfuata huko huko. Leo atanitambua leo. Leo atanijua mimi.
Wewe ana ulikuwa ndo naja huko mwanangu huko besi.
Kiatu hata ni kimoja bwana.
Sikakikata mwanangu kidoti mwanangu nionyesha unyonge mimi kidoti bana kidoti. Hata ndio yapiga simu. Yeye nibeba mimi. Yeye nibeba mimi. Ameniharibia kila kitu simshike hata simu.
Kitu tumekuacha umeondoka umeenda zako hivi. Kwani kufika nyumbani wewe?
Yaani mwanangu mimi yeye nichukua pale nimekaa mwanangu nichukua pale, yeye nipeleka nyumbani, alafu anitolea vyombo, yeye ananiambia mimi ati nioshe. Ana akili kweli yule kidoti, ana akili kweli. Tena amenichukua pirika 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 yote. Hiyo ni dunda kambe mimi mtoto mdogo. Yaani hiyo akakambe yeye ndo amenioa ama mimi ndo nimeumuoa. Yaani hiyo nikuta mimi ng'ombe. Ha? Hiyo jifanya nikamua na mimi ndo nimemkamua. Ana akili kweli yule mwanamke yule.
Ya pale wamesema unapenda ndugu yangu wewe.
Amevunja penzi, amevunja penzi, amevunja penzi na amevunja penzi.
Hayo ndio mapenzi yako ya kike hayo.
Hakuna, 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 hakuna. Amenitoa kwa usharukana, amenileta mimi akanifanya bushoke. Yeye nikuta mimi ng'ombe. Hiyo nitolea tena, hiyo nitolea, hiyo nitolea, hiyo nitolea nini? Hiyo nitolea, hiyo nitolea vyombo huku hiyo nitukana. Mweu wewe, nguruwe, mpuzi sijui nini.
Sasa umeamua nini baada ya hayo mambo yote?
Amenidunda. We, mimi nataka nimuue sasa hivi. Nataka nimuue ndo basi niletee vyombo pale.
Ni yule ni umuonyeshe kwa wewe ndio kusema pale.
Nimfanyeje?
Lakini ukiwa pale
Umuonyeshe kwa wewe ndio kusema. Wacha ule ujinga ulikuwa uongea pale, ho mapenzi nini na hata hamna lolote. Umuonyeshe kwa wewe ndio kusema. Ni kudirekti mahali kama uko tayari.
Niko mtongo na uwa mtu. Na sitaki kusikia mtu amtetee hapa.
Kuna mzee pale yuaitwa Kambi. Uende ukamueleze hii issue yote, umwambie mimi nataka huyu mtu anisikize mimi.
Mzee Kambi.
na mjua yule mtaalamu yule ambaye pale kwake kuna kama maua maua hivi.
Huyu kibonzo penda mademu mganga wapi kibonzo huyu? Hiki kijamaa hiki tunakiona na mademu hiki kibonzo hiki mademu wapi hiki?
Huyu videmu wale huwa ni watu wake amekuja waseti na wewe.
Fanyie story fupi ndugu yangu. Mahali kama unapajua enda pale kajieleze, utajutia. Atakusikiza.
Atanywea kabisa yule paka nikishuta yavuta shuzi langu kama rashi yule.
Ah.
Hata ukikohoa yule mwanamke atakuwa ndio huyo amefika.
Kama kuna mganga mwingine niambie niende kwake, nataka kuua mtu.
Ah, sasa wewe twende zetu, acha huyu abaki na mambo yake.
Wewe mfanya kuyasikia, ndio kumjaribu.
We mwanangu, unajua mimi nimekula kibao wewe cha stima wewe. Nimekula kitu nakwambia hapa hapa kwa mama ntilie hapa. Mbele za watu yani sijui, alafu kulikuwa na kajamaa pale sijui kama Maendi akanionyesha mimi ni mbabe amenikula kibao. Wacha nimfuate mzee. Sema kunifanya mimi bwege. Sema kunifanya mimi bwege. Mimi nambalisha namfanya zezeta. Ndio najua mimi magoma huyo.
Wewe twende zetu.
Kale kababu si mmesema kakopoa. Kale kababu si kakopoa. Ngoja niwaambie kitu. Mzee Kambi. Wewe mzee Kambi. Babu. Babu. Mimi nataka kufanya mtu zezeta leo, nataka kufanya mtu zezeta leo. Nataka nimweke mke wangu zezeta, zezeta, zezeta. Yaani hiyo nipiga, hiyo nifanyisha vyombo, nafua nguo, sijui nafanya nini. Mimi leo nataka nimfanye zezeta leo. Nataka nimfanye zezeta mzee Kambi.
Hebu kuwa mtaratibu, yaani wewe ndio umekuja unaongea neno moja hadi alingi.
Ameniudhi nakwambia mpaka nimesahau. Ai, yule hata si ni hata sijui baba alimtoa wapi yule mwanamke, hata si mwanamke sio kwa mwanamke wako. Mimi ni mtu wa kupigwa mbele kila mtu, mimi mtu wa kupigwa mbele kila mtu mimi.
Sasa kijana, usijali kwa kazi yako, basi ni kazi ndogo, umenielewa? Hiyo kazi yako mbona ndogo? Hapo kwa bwana Kambi umefika, hapa ndo komesha, umenielewa? Mambo yako madogo,
Mimi nataka unisetie yule mwanamke asiwe ondoka pale nyumbani. Nimfanye kama fingo. Nimfanye kama fingo tena, ikiwa kama kuna uwezekano wa kupata mafingo mapacha mapacha, awe pale pale yule.
usijali kijana. Labda nikuulize tu swali moja, mpenda mke wako?
Ndawile baba. Nampenda kinoma, lakini ana roho mbaya vibaya. Mimi nakwambia mzee, wewe ungekuwa wajua maisha yale nayopitia mimi, wewe mzee wewe.
We nipatie dawa. Nataka nimfanye kitu nakwambia mpaka akipigiwa na mamake mwenyewe huko kwa asiende. Afanye kusema yuambie mwenyewe kuwa hiyo namba unapiga pia haipatikani na ndio anaongea.
Sasa usijali kwa hilo. Kwa matatizo yako, wacha niongee na majini wangu. Alafu
Tawile baba. Na hata kiwezekana wewe na nipatie sumu nimuue ili nilete mademu wakali wakali hapo nyumbani.
Sawa sawa.
Leo Umepigana na mkeo?
Tawile baba, hapo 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 baba, hapo hapo.
Naona vita hapa. Imekuwa mtafaruku mpaka nyumbani, si ndio?
Hapo na
Amekufuata hadi kijiweni.
Ana roho mbaya yule mwanamke nakwambia wewe. Tena kijiweni mimi ndo nilikuwa naongea na marafiki zangu namsifia yeye.
Naona mtafaruku hapa. Vita.
Tawile, tawile, tawile baba. Hili jini lina experience kabisa hili.
Sawa kijana.
Tawile.
Wangwana wamekubali matibabu yako kukufanyia. Hapa naona unayapata matokeo sasa hivi. Wacha niinuke nikupatie dawa.
Tawile baba, tawile, tawile, tawile. Wewe mganga hata alikuwa anakufikiria penda mademu lakini tawile baba, tawile, tawile.